Ni katika kilele cha mafunzo ya siku 5 kwa viongozi wa dini juu ya ulinzi wa mtoto. Mafunzo yaliyoandaliwa na idara ya falsafa ya ndaki ya Mtakatifu Agustino Tanzania SAUT Bewa Kula Mwanza. Akimwakilisha mkuu wa mkoa wa Mwanza, katibu tawala msaidizi Patrick Karangwa amesema kuwa jamii inafaa kushirikiana kumlinda na kumkinga mtoto dhidi ya madhara mbalimbali.
Kwa kuhitimu mafunzo haya, tunalo jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba watoto wetu wanakuwa katika mazingira salama na wanapata fursa ya kufikia uwezo wao kamili. Naamini kabisa mafunzo haya yatakuwa mwanzo wa jitihada za pamoja za kuwalinda na kuendeleza watoto wetu.
Makamu mkuu wa ndaki hiyo Balozi Profesa Costa Mahalu anasema ni wakati mwafaka kwa washiriki kuwakumbusha wanafamilia umuhimu wa kumlinda mtoto.
Hii ni ishara nzuri kuwa suala la ulinzi wa watoto linahitaji ushirikiano wa pamoja kutoka kwa jamii nzima pasipo kujali itikadi, imani na mazingira yetu ya kazi na huduma. Aidha, nimejulishwa na waandaaji kwamba kuna mmoja wetu ameona umuhimu wa kuja na familia yake ili kushiriki mafunzo haya. Ninampongeza sana yeye na familia yake, na ningefurahi kama ningemuona amesimama hapa tuweze kumpigia makofi.
Sanjari na hayo, Balozi Mahalu anasema kuwalinda watoto ni jambo muhimu ili kujenga kizazi kijacho na kukifanya kuwa salama.
Ni hazina ya taifa, ni hazina ya taifa letu na ndio msingi wa mustakabali wetu. Bila watoto wema waliolelewa, kufunzwa katika maadili mema na kulindwa dhidi ya athari zozote, hatuwezi kujivunia kuwa na taifa lenye ustawi katika siku za usoni. Jukumu hili linahitaji jitihada za pamoja kutoka kwenye jamii, serikali na mashirika ya kijamii. Kwa hivyo, mafunzo haya yametoa mwanga kwa washiriki juu ya majukumu letu la kila siku katika kuhakikisha watoto wanapata fursa bora za kuendeleza vipaji vyao na wanakuwa raia wema wenye maadili na uelewa wa kutosha kujikinga na hatari zinazoweza kuwakumba. Mafunzo yameweka mkazo mkubwa katika kuwajengea uwezo washiriki ili waweze kuwajibika ipasavyo katika kulea na kulinda watoto dhidi ya hatari zinazoweza kuwakabili.
Kuongoza ni kuonyesha njia. Askofu Robert Bundala anasema SAUT imekuwa chuo cha kuigwa kutoa mafunzo hayo na wengine waige, kwani swala la ulinzi kwa mtoto ni la jamii nzima.
Vijifunze hapa. Hiki ni chuo cha kuigwa, na leo tumekusanyika viongozi wa dini mbalimbali na kutoka mikoa mbalimbali, hasa kanda yetu ya Ziwa. Na kama ulivyotambulisha, nafikiri au nitarudia tena kidogo kwa ufupi kwa wale ambao wakuwepo nao, ingalau ujue kwamba kuna watu muhimu sana.
Washiriki wa mafunzo haya wanatoka mkoa wa Geita, Mara, Shinyanga, Tabora, Kagera, Simiyu na Mwanza, huku washiriki wakiwa ni maaskofu wa madhehebu mbalimbali, mapadri na wachungaji, watawa, wainjilishaji, walimu kutoka shule mbalimbali za kanda ya Ziwa, wahudumu wa afya, maafisa wa dawati la jinsia kutoka Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza. Mkuu wa idara ya falsafa Padri Daktari Innocent Sanga anasema kuwa mafunzo haya yamekuza uelewa juu ya masuala ya ulinzi kwa mtoto.
Kozi hii itakuwa na dawa, ni dawa na tiba kwa watu wengi wanaofanya vitendo vibaya vya ukatili na unyanyasaji dhidi ya watoto, na kesi za aina hii zitapungua kwa kiwango kikubwa. Na hivi sasa mimi niwaambie maafande, ninyi ni maafande, mmeenda mmekula vyao katika vyuo vyenu na kadhalika, ili jeshi washiriki hao wote hawa hasa wamekuwa tayari na wenyewe ni maafande watakaowasaidia ninyi kuwaletea, ila mgawie pingu, kila mmoja awe na pingu. Kama mnyanyasaji tunaleta tunamleta kwenu moja kwa moja ili bila kugharamia.
Aidha, Padri Sanga anasisitiza kuwa SAUT kuwa kitovu cha walinzi kwa watoto na mafunzo hayo yakiendelea itasaidia kupunguza visa vya manyanyaso dhidi yao.
Ni matarajio yetu kwamba semina hii itachochea mambo mengi mazuri katika jamii yetu, Mipango yetu ni kwamba mosi, kozi hii itakuwa endelevu katika mkoa wako, mkoa wa Mwanza. Nadhani mpaka sisi kwa mkuu wa mkoa, nadhani Askofu Bundala atapeleka taarifa hata mkuu wetu wa chuo kwamba sisi tungetengeneza kwa kitengo fulani, sisi sote tuliopo hapa tukatengeneza kamati fulani ambako mkuu wa mkoa anatupangia utaratibu, tunazunguka katika wilaya mbalimbali za kanda hii ili tuweze kuwezesha. Ndio ombi letu.
Kwa upande wa washiriki wa mafunzo haya, wanasema sasa wamejengewa uwezo, wapo tayari kuitumikia jamii.
Kwa majina naitwa Juliana Rugendo. Kozi hii imekuwa ni kitu kizuri sana kwetu kwa sababu changamoto kubwa sasa hivi iliyopo ni ukatili kwa watoto, na hii tunaona kwamba ulinzi wa watoto unaanzia ikiwa mtoto akiwa na umri wa miaka 0, akiwa tumboni na kuendelea. Kwa hiyo tunaona kwamba jukumu la ulinzi wa watoto ni kwa watu wote, dawati, taasisi za elimu, taasisi za dini, wazazi, walezi, walimu, watu wote, jamii kwa ujumla. Kwa hiyo elimu hii tuliyoipata tunaona kwamba tutaenda kuwa mfano kwa kuwaelimisha watu kwa namna gani watoto wanatakiwa kulindwa wakiwa na umri mdogo na kuendelea. Alafu pia mahitaji muhimu ya watoto, mazingira hatarishi ya kuwakinga watoto wasije wakapata unyanyasaji, kwa sababu.
Kwa majina ninaitwa Askofu Lameck Kasumba Maguruchini, askofu mkuu wa makanisa ya Hebrews Camp Church for Nations. Kwamba changamoto kubwa katika kupambana na ukatili wa kijinsia au ukatili kwa watoto ni pamoja na kutokuwa na uwazi kwa wanajamii wengi. Ameshafanyiwa jambo mtoto wake au amefanyiwa jambo yeye mwenyewe, lakini anaogopa, anaona aibu kuweka wazi, anaona kama anajidhalilisha. Kumbe angetoa ushirikiano kwa vyombo vya dola, angetoa ushirikiano kwa vyombo vya kisheria, mahakama, jeshi la polisi lingesaidia kukomesha ukatili.